Sahlan kwa mara nyingine, mtazamaji wa ODTV, ni wikendi nyingine mwanana, michuano ya English Premier League inarejea na karibu sana kipindi chako cha Arocho's Corner kuweza kudadisi jumla ya mechi nne. Jumamosi tudadisi mechi mbili na hatimaye Jumapili tuweze kudadisi mechi zingine mbili. Na kama kawa ndani ya kipindi siko peke yangu, wadadisi katika masuala haya katikati mwa uwanja mwanahabari wa michezo Curtis Wakije, alafu pembezoni aliyekuwa nahodha wa timu ya taifa Harambee Stars Dennis Oliech. Kabla hatujaingia katika wiki hii, hebu turudi nyuma kidogo. Tumemwona Arsenal ametamba mabao 4-1. Tumeona Manchester United ametamba 2-1, City ametamba 2-1. Dennis, inakuwaje?
Kwa hiyo yote Arsenal, City wachana nayo. Man U na wape hongera. Man U wametoka from down. Man U, congratulations. Waendelee hivyo hivyo. Arsenal, City tuachie. Hao already wanakuanga juu. Man U mali wako ni mafans, congratulations.
Curtis, unaionaje ligi hii?
Ligi vile nilisema tu matope yataonekana, mechi bado ni mingi, kujikwaa lazima. Ukiangalia mechi zile zimebaki za Arsenali, nafikiri bado watakuwa na kazi ndefu kuchukua ligi. Kwa hivyo pia Man City wana nafasi, wamejirudisha katika ligi, walikuwa wameipoteza. Kwa hivyo mimi naweza sema ligi itaisha siku ya mwisho.
Tuanze na mechi ya kwanza ambayo ningelipenda tuangazie, ni mechi kati ya timu ya Liverpool akiwa nyumbani dhidi ya West Ham. Liverpool tumemwona Ekitike ameingia kidogo sasa, kidogo jile joto inapungua. Nimemwona mchezaji aitwa nani, Salah, kidogo baada ya michuano ya AFCON ameenda juu tena kidogo ni kama ameenda chini. Curtis, inakuwaje?
Nafikiri uchovu pia inachangia. Lakini wikendi hii hatujacheza katikati ya wiki, itakuwa poa kabisa manake ukiangalia tunacheza na West Ham. West Ham wako relegation, wanapambana na pia kucheza na timu za chini ni tabu, waulize Arsenal watakwambia. Lakini kwa mechi hii kila mtu yuko, nafikiri tutashinda, lakini goal goal itaingia, tutashinda 3-1.
Dennis, unaionaje mechi hii?
Siongei sana, Liverpool wameanza late, wana nini regret. Sasa hii ndo wanakuja kwa ni form yao, watashinda 3-0. Yep.
Haya, tusonge mbele. Leeds nyumbani dhidi ya Manchester City. Nafurahia sana anavyocheza Semenyo. Dennis, nitaanza na wewe. Ameingia, amezidi kupiga mabao pale City, inakuwaje?
Nilikuambia tuko na Semenyo, amutamuweza. Tutashinda hiyo game, lakini Leeds goal goal wanafunganga. Ukiona Leeds versus City every time 3-1, 3-2, so hiyo naipe 4-2.
Goal goal, anasema Dennis Oliech.
Yep.
Curtis, unaionaje?
Leeds kidonda cha wengi. Ukiangalia kwanza timu kubwa kubwa wamewasumbua sana. Mechi hii Dennis atakubaliana na mimi, lakini itakwenda sare 2-2.
Sawa.
Manchester United nyumbani dhidi ya Crystal Palace. Anaitwa Cunha, anaitwa Mbeumo, anaitwa Sesko. Mechi hii unaionaje? Nianze na wewe Curtis.
Mechi hii nafikiri Manchester wameamka, na nilikuambia tofauti ya Manchester ni kocha. Carrick amekuja amebadilisha vitu kidogo tu kuwapatia wachezaji motisha, wakashifu katika mapress briefing na nini. Amecheza mechi 6, ameshinda 5, amepata sare 1, bao amepata bao 12, wamefungwa 6 peke yake. Ukiangalia wachezaji wenyewe wachangamfu, wamechangamka, na nafikiri mechi watashinda hii kwa urahisi. Nafikiri ni wape 2-1, watu wa goal goal pia na wafurahie.
Dennis?
Watu wa Manchester wasiniangushe, waendelee hivyo hivyo Arocho. Manchester inaua.
Manchester anapata ushindi kuambatana na wadadisi wetu Curtis na vile vile Dennis Oliech. Mechi ya mwisho ambayo tunaangazia ni dabi ya London. Arsenal yuko nyumbani dhidi ya Chelsea. Kabla ya hapa Dennis, Arsenal amemfunga Chelsea, lakini wengi mashabiki wa Chelsea wanasema leo ndio ile siku, inakuwaje?
Leo sisi watu wa City tuko nyuma Chelsea. Kwa football wise Arsenal wana experience, watashinda. But as a City fans hapo tuende draw ndio tu recover. So hapa niko na odds mbili. Arsenal wanaweza shinda, but mimi nataka iende draw ya goal goal.
Curtis, unaionaje dabi hii?
Mechi yenyewe itakuwa nzuri, Arsenal Chelsea.
Arsenal wanataka kuendelea vizuri, washinde ligi, wanataka kuangalia Man City watafanyaje. Wanajua wakishinda mechi zao zote ligi wameitwaa. Lakini Chelsea najua watakuwa na mpango tofauti na mechi hii ndaipa sare. Sare kwa nini?
Asante.
Chelsea watakuwa wanaongoza lakini watakula nyekundu.
Kawaida yao.
Wakula nyekundu, Arsenal watakuja na watakomboa. Mechi itaisha 1-1.
Asante.
Haya, hayo ni kuambatana na wadadisi wetu Curtis pamoja na Dennis Oliech. Tunatia kikomo kwa hapo wiki hii katika kipindi chako cha Arocho's Corner, na kwa mara nyingine nazidi kukumbusha kwamba wakati unapobet, tafadhali bet responsibly, manake Odibets tunakujali wewe.